Labda nikueleze tu kwamba wakati Senate inatoa uamuzi wake, Tanganyika Medical Council walipewa taarifa na wameungana na sisi kwamba hatua tuliyochukua ilikuwa ni hatua nzuri, kwamba mtu huwezi ukaambiwa kwamba rudishe transcript batili ukakataa ukakaa nayo na unaanza kuitumia kwa shughuli zako nyingine. Kwa hiyo hivi sasa Tanganyika Medical Council wanafahamu hiyo. Hawa ambao watakuwa 147 sasa ambao hawajarudisha, wanapozirudisha tutakaa special Senate kuhalalisha shahada zao, tunawarudishia, zinakuwa mali zao mpaka ile itakapojitokeza. Na hakika Tanganyika Medical Council hawa haitawatambua kama daktari mpaka hapo hili swali litakapokamilika. Linaweza kukamilika kwa muda wa wiki moja inayokuja kama akirudisha, au mpaka mwezi Mei itakapokuwa na senate nyingine. Nisingetumia neno mbaya, ningesema kwamba wakati ule zile transcript za mwanzo ambazo ni halali zilikuwa na mfumo ambao ulikuwapo wa mitihani, wa kumark mitihani, kiasi kwamba unapokuwa na marks 50 una C. Ukaja mfumo mwingine ambao kikawaida ni kitaratibu na kisheria ni kwamba unapoleta mfumo fulani leo hurudishi nyuma, unaanza hapa kuendelea mbele kwa wanafunzi watakaofaulu miaka inayokuja. Sasa hawa waliamua kupata huu mfumo wakaurudisha nyuma, ambapo kisheria si sawa hata kidogo. Sasa walipoelewa makosa yale wakakubali na kukiri kwamba walikosea, tukaagiza zirudisheni hizo nyingine zile ambazo ni batili. Sasa kwa kuwa hizi batili zilikuwa zina marks za juu, kisha kwamba sasa hiyo kwenye transcript yake ya kwanza ilikuwa C ni 50, sasa nampa C ni B. Kwa nadhani walijaribu kuzitumia hivyo ili waweze kujipatia nafasi ya kusoma, nafasi nyingine za kazi, ikitegemea na huyo mwajiri au kile chuo kinataka kifahamu kwamba transcript zako ilikuwaje. Kwa hiyo inampandisha hadhi kidogo kwamba anaweza ka qualify kwenda kwenye hiyo program. Nadhani ndio kwa na uzito huo. Lakini tukasema hapana, hizi ni batili, hazikupitishwa na Senate, zirudisheni. Zile za kwenu ambazo zinakuwa nazo ni halali, kwa kuwa zile ndio zimekuwa basis ambapo wamepata shahada zao. Ule uongozi wa chuoni pale wakati ule hawakutumia busara, na sisi Senate tulikuwa hatujui hilo, na ndio sababu waliondolewa madarakani. Sasa kama kuna mengine yakiwa kule ni vigumu mimi kuzungumza hapa. Sio tangazo Senate kwamba hizi transcripts zilipitishwa Senate, hapana. Kwa nini hizi transcript baada ya kuendelea mbele na huu mfumo mpya, umerudishwa nyuma? Ni kinyume cha taratibu. Ndio sababu leo hata katika sheria inayotengenezwa na bunge, ile sheria ikiwa ikipitishwa leo, rais akisign, hairudi nyuma, huwa inaanzia wakati ule kuendelea mbele. Sasa hawa waliamua kufanya vitu vya kipuuzi kidogo, hatujui ilikuwa kwa misingi gani, wao wenyewe wanaifahamu. Wakaamua kurudisha kwa watu ambao walikuwa na transcript na zile. Tulipokuja kupata taarifa sema hapana, hizi zote ziondolewe mapema kwa kuwa hizi ni batili. Lile swala liliuliza ni kwamba mifumo hii yote inajulikana. Hii mifumo inatoka TCU, inapitishwa na Senate, inahalalishwa na Senate. Kwa hiyo mtu akienda kinyume na Senate, uongozi wa chuo chochote kile kishiriki cha kwetu kienda kinyume na uamuzi wa Senate au kisipofuata taratibu za Senate, uamuzi wao ni batili, tunakataa. Na hii inajitokeza, kuna sheria zipo, watu wanazivunja sheria. Huwezi kukaa katika hali ya kusema kwamba inakuwaje watu wanavunja sheria, lakini anayevunja sheria ni mhalifu. Hawa walikuwa wahalifu na adhabu yao ilikuwa ni kuondolewa kwenye madaraka, wakabaki kama walimu ambao wanafundisha pale. Kwa hawa wanaoleta taarifa nilizonazo mpaka hivi sasa ni kwamba zinaanza kurudishwa kwa wingi, na unapoona kwamba tayari ilipoanza kutokea tangazo la kuzirudisha, watu wakarudisha, walifahamu wale warudisha kwamba walichokuwa navyo nani transfer walikuwa nazo zilikuwa ni batili, wakaelewa, wakaanza kurudisha. Kama hao wote 389 wangesema hapana, kungekuwa ni tatizo kubwa sana.
Ungekuwa umeshakosa uelewa. Lakini walifahamu kwamba kwa kweli kilichofanyika kilikuwa ni kitu ambacho hakiendana na taratibu, na Senate ilikuwa ikajua, haikujua, wakamezirudisha. Kwa hiyo 147 waliobaki, kwa spidi ambayo tunaanza kwenda, inawezekana kwamba kama wakimaliza zikirudishwa baada ya muda wa wiki moja, tutafanya special senate. Ikichukua muda mrefu, kuna senate ya Mei ambao ikifika wakati huo sasa uamuzi utolewe kwamba wale ambao hawajarudisha basi tena na lazima kuwa na deadline. Nadhani hili ni swala la Tanganyika Medical Council, kwa kuwa inafahamu hawa wakoje, wako wapi, na kwa kuwa orodha hii ya madaktari tayari Tanganyika Medical Council wanayo, watawasiliana nao na kuwaeleza kwamba wewe sasa huwezi uka practice kwa vyovyote vile mpaka umetimiza haya ambayo Senate ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini wameagiza zirudishwe. Akirudisha transcripts, cheti chake kinapata uhalali. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye kwa kweli amepata shahada yake kihalali. Anapokuwa na transcript batili ambayo anaitumia kwa njia ambazo kwa kweli sio nzuri, na yeye mwenyewe anauelewa kwamba hii transcript niko nayo hii ya pili ni batili, hilo nalifahamu, sio kwamba alijui, analifahamu na anakataa kuirudisha ile. Hapo utamlaumu nani? Utamlaumu nani? Utamlaumu Senate. Senate imepitisha transcript yake halali wakati alipokuwa anapata shahada yake, na ndio ilimfanya akaweza kuhitimu. Leo anapata transcript nyingine ambayo ni batili, unataka kuitumia hiyo ili uweze kujiendeleza kwa njia moja au nyingine, unaambiwa rudisha, hii ni halali, sio halali. Sasa utamlaumu nani? Hata kama kwa mtoto mkulima. Huo ufahamu anao kwamba transcript alikuwa nayo hii ya pili ni batili, sio halali. Kwa hiyo unamwambia rudisha tu ile. Kitendo cha kurudisha kinamfanya yeye aweze kupata uhalali wa kuwa na shahada yake. Hawa 216 wale wa kwanza hatukuwa na tatizo nalo, walipozirudisha wakaendelea na shahada zao kama kawaida. Ni wawili. Ni wawili. Sina haja ya kuwataja majina yao, haitakuwa sawa, lakini walikiri kukosea kwamba kuna mfumo wa kumark mitihani waliuelewa vibaya, na hawakuwa na mtu wa kuweza kuongoza kwamba unapokuwa na mfumo kama huu haurudi nyuma, unaanzia pale kuendelea mbele. Na ndio sababu katika kutokuelewa huu mfumo hizo marks wakazirudisha nyuma, kwa kinyume na taratibu, baada ya kuanzia pale kuendelea mbele. Chuo kinaangalia huwa tuna tracer studies kuona wanafunzi wetu nani, wahitimu wetu wanafanyaje, lakini pia ikionekana kwamba hakufuata maadili na kuwa mtu mwema katika jamii, Senate inaweza kumnyang'anya chuo nani shahada yake. Kwa hiyo inabidi anapokuwa katika jamii, basi huyu mhitimu wetu lazima awe mwadilifu, mchapakazi, mpenda watu na mpenda maendeleo, kwa na majukumu yake ambayo inabidi aweze kuyatumia, amini aweze kuyatekeleza vizuri kwa manufaa ya jamii.